Wanahabari, matokeo ya uchunguzi yalibaini kuwa kulikuwa na mapungufu katika utekelezaji wa ubora wa ujenzi wa mradi na ukiukwaji wa majukumu ya kimkataba. Yaani kulikuwa na sababu za kifundi na sababu za kimkataba. Muundo na ujenzi wa Culvert hiyo ulifanyika tarehe 12 Januari 2024, lakini tarehe 14 Januari barabara ilifunguliwa. Yaani ile zege ilikuwa na umri wa siku 2 badala ya siku 28. Kwa hiyo walifungua barabara mapema kabla zege haijapata nguvu ya kutosha. Michoro na vipimo vimebainika kwamba pia nondo zilizotumika zilikuwa ni hafifu kinyume na mkataba, ilikuwa za milimita 8 badala ya milimita 4. Lakini vile vile wasimamizi wa mradi hawakuwa na utaalamu wa kutosha. Waliwekwa watu ambao hatujawasajili wala hawajafundishwa vizuri habari za ufundi. Kulingana na uchunguzi uliofanywa, timu ya wataalamu tumebainisha kwamba zege haikukomaa, barabara ilifunguliwa mapema na nondo haikuwa ya kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo imelazimika kuchukua hatua. Kwa bodi zote mbili, kwa kutumia sheria zetu, tumechukua hatua dhidi ya mkandarasi. Kwa bodi zote mbili tumeshawaandikia hatua ambazo zinaenda na sheria yetu ya sura ya 63 na sura ya 35.
Kwamba arudie kujenga kwa gharama yake, na pale ambapo atashindwa kutekeleza kwa muda, ni hatua nyingi zaidi. Kwa hiyo kwanza ameonywa kwa sababu bado alikuwa ndani ya muda, karipio kali na kuambiwa arudie hiyo karavati kwa haraka kwa gharama zake mwenyewe, na kama hatatekeleza kwa muda aliopewa, kwa sababu tumempa muda, kama hatatekeleza kwa muda aliopewa, basi hatua nyingine kali zaidi zitachukuliwa. Lakini vile vile na yule aliyekuwa na pose kama engineer wakati sio engineer, naye ametozwa faini na kuchukuliwa hatua zingine zitakazostahili. Tuchukue nafasi hii yenu, kwa sababu nadra kupata nafasi kama hizi, kutoa wito kwa wataalamu wote wanaosimamia masuala ya ukandarasi na wataalamu wote wanaosimamia masuala ya uhandisi watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa utaalamu wao, kwa weledi, kwa mujibu wa sheria, wakiwa wanajua kwamba serikali inatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga miundombinu, ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi, lakini kwa manufaa ya wananchi. Pale ambapo ujenzi wote unafanyika, basi ni vizuri wahusika wakajua kwamba value for money inahitajika kwa chochote wanachokifanya. Tukichukua mfano wa hii karavati ambayo imevunjika, maana yake inatakiwa irudiwe. Kwa hiyo kwa kitendo cha kurudia, ina maana muda wa kuruhusu watu kupita kwenye barabara unakuwa unachelewesha wananchi kutumia huduma hiyo ya miundombinu. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwajulisha kwamba bodi hizi mbili na serikali kwa ujumla haitasita kuchukua hatua kwa wale wote ambao watakuwa wanakiuka taratibu za ujenzi. Kwa hiyo tuwaase wote wahusika watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria na kwa utaratibu na kwa viwango vinavyostahiki. Tunamtaka mkandarasi husika, na kama ambavyo tumekwisha mjulisha na kumwandikia barua, kwamba swala la ujenzi wa karavati hii lifanyike kwa haraka kwa viwango vinavyohitajika, na kinyume na hapo basi swala la kuwa mkandarasi nafikiri itasahaulika sio muda mrefu.